What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, today I'm back in the village. I've been running up and down. I know most people are asking themselves, why is Isaac not posting? Yes, yesterday I was traveling back to Western Kenya, and here I am. I'm back. I'm just back at home. This is my home. As you can see, niko tu hapa sasa, nimerelax pole pole. But I thought I should talk about this. I need to enlighten people, by the way. Sometimes people always confuse a lot of things in construction, as when it comes to things to do with the cost. You know, cost always bring a lot of differences in a lot of things. But today I'm specific. I'm going on windows. I would like to give you an insight and also just help you think about this as you prepare to do your windows for your house, because window is an essential thing in construction. So good people, when it comes to cost, what do you understand about cost? Because I always give people some quotation and someone feel like, hey, fundi fulani aliniambia hii bei na wewe unaniambia hii. But today I'm just here to clarify that you need to understand if you are planning to make your windows. Maybe let me just move to the window so that as I shoot the video you get to understand what I'm saying. As I earlier told you, niko nyumbani. Nyumbani ndio hii sasa. Tuko hapa tunaendelea na kazi. Lakini hapa ni kupumzika. Hapa kazi ni kidogo tu, hapa ni mahali pa kupumzika na kufanya mambo yangu mingi. So a big question is this, or what I'm trying to explain is this, that you are planning to do your windows na fundi anakuambia bei tofauti. I always say this, if you want to succeed in any journey of making windows, you need to tell fundi to write you quotation so that you buy material by yourself, and then he or she gives you, but it's he. Our ladies are not in welding sector, a lot of them. Yes, I understand there might be parts where ladies are in welding, but most cases in Kenya, we always have men. So if a fundi tells you that these windows, I will be doing one window for this price, this window for that price, that window for that price, you need to understand that maybe they are giving you lower cost because the kind of material that they are going to use. You need to understand that even the fundis know that when you tell a client that this window will cost you this much, a client, they are likely to go away because they feel that that is expensive. But some clients whom I'm talking to today don't know that we have different, where difference always come. For me, I will advise this. If you want to do your windows and you are on budget tight, hutaki kufeel ni kama umeibiwa, na you need a quality thing. What you are supposed to do, number one, good people, is buy the materials by yourself. Let the fundi ask you for labor. For example, the windows that we were doing in Murang'a, I hope you saw the video. The windows that our young man was doing in Murang'a, the cost of those windows was high, was somehow high. However, our client bought the material by himself. So after buying the materials, it means that he or she can attest that yes, this is the material that I bought by myself, and this is what I've got. Yes, I understand. This window, you see the window that is here. This is my window. Hii ndio yangu ya 6 by 6. You go to buy this window, you may buy an exact window like this one. But since you don't know how to differentiate between the kind of material that have been used, mtu atakufanyia tu dirisha na ile chuma nyepesi na hakuna kitu utafanya, because Huenda hujui hii material iko hivi na hii iko hivi. However, for strong windows we always say that when it comes to this partition, let me just nizifungue so that I show you a minute. So as I was saying, ikifika kutengeneza madirisha, someone will give you a best price, but you look at the kind of chuma yenye ametumia, unapata ni low quality ama ni ndogo. Let me give you just an example. You look at this frame. I'll move this camera close so that you can see it. Look at this frame, the framing here, or the tube, this tube. This tube, it is 1.5 square tube. But we have people, like I was seeing a certain window somewhere, by the way, and I was motivated to make this video because of those windows. These are windows that my friend made, right? And he was like, "Isaac, I got a good deal, and I've decided I will go with it." So wakamtengenezea madirisha. By bad luck, I didn't visit him for some time. So when I went there, I got that it's true, walimtengenezea madirisha, but unfortunately, they gave him a slight price. For example, for me, I could have given him a quotation of 120,000. And for him, he got a quotation of 110,000 from someone. My fundi was telling me that if we go below 120,000, we may not do a quality work, and I don't want to do that because most of my fundis, I always tell them that, hey, let's go for quality. Tusiangalie ati tufurahishe client na mwisho akuja regret. So he felt like 120 was the best deal. But when I went there, you see this tube that my hand is on here, this one, eh? For him, they were using three quarter. Imagine three quarter to do these partitionings, you are using three quarter. Yet we have even one square tube, because we have even a half, three quarter, we have one square tube, 1.5 square tube, 1 and three quarter square tube. So for him, he got a best deal, right? Which was 110,000 for windows, right? For the windows that he wanted. Same window, by the way, exactly like this one. And I think next time I visit that place, I'll ask him an opportunity to shoot a video. Please take note, if I come on your site and I take a video, I can only post a video that I have consent from the owner. I cannot post any video anyhow because of privacy and everything, and that's how I do my work. So for him, I was sympathizing with him because probably in that state he was conned, because instead of using this one, for this one the size is 1.5 by 1.5, right? But for him it was three quarter by three quarter. So when I say that, the difference come with cost. The cost of this one, because you look at this one, iko kubwa, na ya three quarter ni ndogo. Na the reason why I felt that he was conned ni, unajua mtu akikutengenezea madirisha kama hii, alafu frame ya huku kando bado ameweka hizo, ameweka sasa hiyo frame hiyo ya huko nje ndiyo anakuwekea one by one. One by one inamaanisha ni ndogo. Sasa unaona hiyo ndio ukiangalia unaona, "Oh, dirisha yangu iko strong," or such things. But to me, I feel that one you have been conned, because the price of 1 and a quarter square tube and the price of three quarter square tube, they are totally different. The prices are different in a way. Their difference can go up to even, it can go up to a difference of, it can go even above over 800, right? Or 500. Yes. And I will do research to give you exact price. Now I'm imagining you have made like 8 or 10 windows. Each window wanted like how many square tube? Approximately, let's use 10.
Right? So for me, I bought this one for 100 shillings, and for you, you bought your for 1,000 shillings, and for you, you bought your three quarter square. You have only bought a three-quarter square tube by let's say 800. If this one 1,000, let's say that one is 800. Now let's calculate how you were conned. But this is an example. Hii ni mfano tunawapatia, si ati zina cost hivyo. You go to the market, the cost is different. Na or let me call my kijana wangu tumuulize price because yeye anajua, alafu tuone. Wacha tumpigie simu atuambie tu so that niwapatie mfano mzuri tukiona sisi wote. Kidogo tu tumpigie. I'm doing this just to educate someone that hey, don't be conned with something that is called cheap. Sometimes it's always cheap, but inakuwa expensive. Maybe hello, kiongozi. Ni aje? Kuna venye niko nafanya hapa inquire, I'm doing a video na ninataka tu inform marafiki zetu wale customer wetu. Unajua kuna mahali inatokea na huwa naona ukiandika quotations unaniambia utaandika quotation ya quality na standard na ile substandard. Now maybe something that I was asking, bei ya dirisha, I mean kama 6 by 6, ile chuma mzuri kutumia ni gani?
Yeah. Yes. Sasa ina depend pia na uwezo wa mteja.
Aha.
Mteja kama kuna nguvu sana tunaweza tumia square tube ya 2 by 2.
Hiyo square tube ya 2 by 2.
Ya, hiyo ni kubwa kidogo.
Hiyo ni kubwa.
Yeah, then ama kama ni mtu medium ama ni mtu mwenye hapendi mambo mingi tunatumia 1.5 square.
1.5 square.
Yeah.
Bei ya 1.5 square sahi ni ngapi?
1.5 square sahi moja ni 900.
900.
That is 1.1 millimeter.
Aha.
Alafu kuna ya 1.5 inaenda at 1500 moja.
1500. Aha. So hebu tupatie difference.
Difference ya 1 millimeter. So umesikia hii ni 1 millimeter alafu the other one ni 1.5 millimeter.
That is hiyo, oh, hiyo unono. Unono wa chuma sasa.
Hiyo ni gauge. That is gauge 18 na gauge 16 in terms of gauges, yeah.
Gauge. Gauge 16 na gauge 18, okay.
Yeah. Sasa hiyo ninatumianga mostly ni gauge 18.
So ndio.
Hiyo ina go at 900.
Aha.
Then there is that gauge 16 yenye inaenda na 1500. Kuna hadi gauge 14, but hiyo nao hata watumii sana juu iko very expensive, around 2500. Yeah.
Na three quarter because I understand kuna wale watu wao wanatengenezea watu na madirisha na wanaongeza flat kuwafunika macho because I saw that window somewhere.
Yeah. You know,
Huwa cost ya hiyo ni ngapi?
square tube ya three quarter cost yake ina go at 4 500 sai.
500.
500.
Okay.
But there is a way pia unaweza pata mtu ameitumia three quarter, ameweka three quarter mbele alafu anaweka na flat nyuma. Sasa mteja mwenye hayuko that
Mwenye ajui anaona tu niko sawa.
strict, hawezi jua, hawezi elewa.
Okay.
But ni kitu, si kitu strong kama I prefer tu kama ni dirisha poa, frame ipigwe pia square tube ndani, wapatisha na square tube, alafu three quarter iko kwa kioo peke yake.
So three quarter ikuwe kwa kioo, yes, I understand.
Hiyo ni security assured.
So tuwaambie watu prices because there is a time nimeambia mtu dirisha 6 by 6 ile imefanywa vizuri inatoka pesa ngapi? Kama sasa mtu ananunua because watu wameuliza hizo maswali.
Ile yenye iko tu mtu akinunua dirisha ya 6 by 6, no, inadepend pia na fundi, but for me nikikundia dirisha ya 6 by 6 bila shortcut yoyote inafaa nitoe 15,000.
Aha. Ah. 15,000. So unasema kuna shortcuts hapo ndani.
There shortcut ziko zenye zinaweza fanywa and kulower cost kidogo.
Na nikuulize maybe swali la mwisho, dirisha moja inakuwa na tubes ngapi? Inahitaji tube ngapi ndio iishe?
6 by 6. 6 by 6 inachukua square tube 1.5 square chuma nne, inachukua square tube ya three quarter nne, inachukua louvers that is tatu ya 8 feet, inachukua flat ya 1.5 by a quarter, hiyo mzito ya grill moja, Inachukua flat ya 1.5 by 3 mm, flat tatu. Alafu kuna vitu ndogo ndogo kama rods, cutting disc, grinding disc, hizo nazipea tu cost kama kitu kama 1500. Yeah, then kuna pia rangi hizo zinakwanga general tu baadaye.
So umesema square tube ni 4.
Yeah, 1.5 square ni 4.
Okay.
That is framework na partitioning ndani. Alafu pia kuna Z sijasema, Z ni moja tu.
Z ni moja. Ile ya Z, wakisema Z ni hiyo watu wangu, hii yenye unaona Z inakuanga kando hivi ndio inatumika kutengeneza kufunguka.
Yeah. Yeah, kufunguka.
Sawa sawa.
Alafu kuna vitu ndogo ndogo kama umeona hiyo hinges, hizi ma down stoppers hizo ndogo ndogo hizo, sasa unajua hizi kuweka hapa tu hiyo unaongeza tu kama alafu ukishapiga hesabu ya machuma hivyo, then unaongeza tu mteja kitu kama 1000 ya vitu ndogo ndogo kama hizo.
Okay.
Ya, ama kama ni mtu mwenye anaenda kubuy mwenyewe tunamwandikia.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa, asante bwana, wacha watu wapate kujifunza hiyo.
Sawa sawa.
Na mtu ako na kazi, I understand unaweza pigiwa simu direct. Hebu sema hiyo namba yako ndio ule anataka kupiga akupigie. Na pia wengine huwa wananipigia, ukipigia yeye unipigie, huwa tunafanya kazi pamoja.
Yeah, namba yangu ya Safaricom ni 0796 84 1499.
1499.
Then kuna Airtel yenye unaweza nipata mostly, hiyo iko always on 0735 89 7307.
Sawa sawa.
Majina ni Jackson Orengo aka Jackpot.
Haya. Haya, asante, asante Mr. Jack.
Ah, poa poa.
Asante.
Haya.
So good people, that's what I was saying and you have seen. Now listen, eh? Amesema tunataka tu kwa hiyo dirisha tunataka tutumie tu square tube peke yake, hizi zenye zinatumika partitioning, anasema hizi, alafu square ni ile ya nje. So nataka nikuambie venye wewe huwa unaibiwa ukiambiwa na usikie this is cheaper. Now listen, for me I've given you a quotation yenye ina involve square 1.5 square tube ine. Each square tube is going for 900 venye umesikia kwa hiyo audio, right? So inamaanisha chuma zenye yani za square tube zenye zimetumika hapo, hizo vitu zingine sijaguza because I want you to get this picture. If I am using this na nimetumia flats kama hizi, mwenye anatumia ndogo ya hii si atatumia pia flats ndogo, so it goes proportionate, right? Now for me, for my case, I'm getting 3600 kununua hizo chuma zitakutengenezea dirisha, si ndio? Alafu fundi mwingine amekuambia I will do it for a cheaper price na akufanyie hiyo ya 3 quarter, 3 quarter upate, sijui nisimame hivi ama yes. So 3 quarter times 500, times 500 unapata 2000. Difference ya chuma peke yake kwa hiyo dirisha ni 1600, right? Now wewe unataka madirisha zako ngapi? Madirisha let's say madirisha 10, niseme kama rafiki yangu madirisha 10. Unaona huyo mtu ametengeneza pesa ngapi kwako? 16,000 yenye wewe kwa according to you, you feel Isaac ameniambia 120 na huyu ameniambia 110. Kwa chuma tu peke yake ametengeneza 16,000. Hajaanza kuongeza hizi vitu zingine. Hizi vitu zingine pia ukiongeza bei itakuwa different, kwa sababu tumesema kama 1.5 square tube inakuwa na flats za hii, ile possibly itakuwa na flats yenye si hii size ndogo because ziko there on the market. That is one thing that you need to understand when you are doing comparison. Ask your fundi, muulize utatumia chuma gani, utafanya nini na aje, so that akikwambia haya with one, let's say 100,000 nitakufanyia hizi madirisha zako, muulize utatumia chuma gani. And that is what I said, kwa sababu wewe utakuwa challenge na uenda usijue hiyo size ya 1.5. Ingaje the moment you ask any fundi utatumia chuma gani, 1.5 ama 1 square tube ama 3 quarter square tube, fundi atajua huyu mtu anajua kitu anafanya, atakwambia ukweli. But I will say and I will repeat, if you want quality material, Ona video za Isaac's Insights. After watching this video, get your own fundi. Tell him, mimi madirisha nataka hii size. Nataka one, utumie chuma ya hii. Utumie chuma ya hii. If you will find this video important, then just make a comment there. Tell me what you want to be elaborated and I will make an extensive video for you. Ndio muelewe na watu wasiendelee kugongwa sokoni. Up to there, good people, I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Today I've just come up with one video that tries to explain to you everything about Windows. I will be coming with a lot and I will be trying to tell you that if you are finding this cheap, then fundi wako ametarget kukulia hapa. We know all those secrets and we don't advise that, but we just say asante sana kwa wale wanatusupport. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu na kila jambo mnalolifanya libarikiwa. Asanteni.